Katika masuala ya kielimu, huku wanafunzi wakitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza wiki hii, maelfu ya wanafunzi wasiojiweza kumudu karo ya shule za upili watasalia tu na ndoto, huku fursa ya kupata elimu zaidi ikididimia. Kiseu Munyoki William kutoka shule ya msingi ya Mwamunga eneo la Voi ni mmoja wa wanafunzi watakaopitwa na fursa hiyo, ingawa aliongoza katika mtihani wa darasa la 8 wilayani Voi. Lakini Wakenya wanashangazwa na yote yanayoendelea kuhusu mfumo wa elimu ya bure humu nchini na mbinu gani zinazotumiwa kuwalipia karo wanafunzi wasiojiweza. Mwanahabari Mohamed Mahmoud analiangazia swala hili zima kwa kina.
Asubuhi na mapema pale ndege wanapoamsha wakazi wa Voi kwa sauti nzuri, wakati wa Kiseu Munyoki kuandaa staftahi unawadia, huku ndoto ya kujiunga na shule ya upili ya Alliance alikoitwa ikididimia kama moshi unaofuka kutoka kwa jiko hili. Kiseu ni mmoja wa maelfu ya wanafunzi waliopita mtihani mwaka jana kwa alama 395, lakini huenda akakosa kujiunga na shule ya upili.
Alipofanikiwa kupata Alliance, mi nilifurahia sana because mi nilijua Alliance is one of the best national school in Kenya.
Hana kazi na sijui nitatoa wapi karo kwa sababu mamangu hafanyi kazi. Sasa ningependa kuomba msaada kwa yote ma well wishers kama wanaweza nisaidia.
Cha kushangaza mno ni mbinu inayotumiwa na serikali kuwalipia karo wanafunzi wasioweza kujimudu kifedha. Stakabadhi kama vile kadi za kupigia kura kama ilivyo katika mtaa huu wa Kibra hutumiwa kuwapa wanafunzi fedha hizi.
Na tulikuwa na lengo ya kugawana pesa milioni 6 kwa watoto wetu ambao wanasoma shule za sekondari na wale ambao wako kwenye university na tertiary colleges. Ni system mpya, tunajaribu kufanya mambo in the open.
This right to education was implemented in part through the article, the Basic Education Act.
Stakabadhi zilizotiliwa mkazo zikiwa vitambulisho vya wakazi na wanakotoka badala ya matokeo ya mtihani wa shule walizoitwa wanafunzi werevu. Katika kaunti ya Nyamira, mmoja wa Samaria wema kupitia wakfu wake unaojulikana kama Victor Swanya amewasaidia maelfu ya wanafunzi kulipia karo ya shule.
Without education, hata mkiwa na nchi kubwa namna gani, nyinyi ni bure.
Victor Swanya Ogeto ni mmoja tu ya Wakenya wanaojitolea kuwasaidia wasiojiweza. Lakini je, serikali imewalimbikizia Wakenya wachache majukumu kama haya?
You find like a school is given a total of say 800,000. This money is divided for certain number of students without minding exactly how much is the school fee for that particular student.
Sasa vile alianza kusaidiwa, hata kwa shule anafanya tu vizuri, anapata A, mimi grade ya A.
Je, Wakenya wataendelea kuubeba mzigo huu kwa muda upi, huku serikali ikishindwa kuweka sheria zinazofaa kuwalipia karo wanafunzi wasio na uwezo? Mohamed Mahmoud, KTN Leo.